Jamani, tunaendelea na hii Krishna namba 3. Hiki ni kipande cha pili, si unajua tuna
Unga unga mwana.
Hash Movie Recap bwana inakuomba usubscribe, ucomment, ulike. Sasa hapa tunamwona Dr. Kali maabara anachukuliwa vipimo nini na huyu bidada mkoroga mambo anasema sisi tutawaendesha sana wa watu na watu wa serikali watahangaika sana kwa sababu ya kutafuta hii antidote. Na hii antidote ninayoichukua hapa ni sampuli ambayo imepatikana na itauzwa kwa bei ya gharama sana. Sasa tunarudi huku tunamwona Krishna na Rohit, mtu na baba yake hapo. Krishna anasema haiwezekani, mimi lazima niwasaidie hawa watu, hawezekani watu maelfu au nchi nzima wakazulika. Lakini hapa Rohit akawa anasema nimepata wazo, sisi unajua hatuzuliki, watu wengi, madaktari wengi humu ndani wameumwa, lakini mimi sijaumwa na wewe huumwi, inamaanisha damu yetu sisi inaweza ikafanya kazi ya kuwa kama antidote. Akasema hii inaweza ikafanya kazi. Rohit hapa akawa anasema ngoja nichukue hiki kipimo nijaribu kujichoma hizi bakteria humu, nikiona nimeathirika mimi najua kweli hapo wote itatuzuru, lakini nikipona basi mambo yote yataenda sawa. Lakini hapa Krishna akasema hapana baba, mimi nataka wewe ukae, mimi ndo unichome. Mimi unichome niwe kama testa, niwe jaribio. Ni Rohit hapa akanasema mwanangu, lakini akaona ngoja, mwanaume ni mwanaume, ngoja nikutoe sadaka kama Isaka vile, akaamua kumchoma hapo. Lakini Krishna hapa akawa anaona mbona kama inampelekesha hivi. Baadaye sasa akaanza kuweweseka hapo, kutatalika, kama zombi anataka kama kubadilika hivi, lakini hali baadaye ikatulia, akakaa sawa, akaona kumbe ilikuwa mawenge kweli, imefanya kazi hii, inafanya kazi, inaonekana sisi hatuwezi tukaingiliwa na bakteria hapa. Rohit akasema safi sana hapa, basi inabidi tuwakomboe. Lakini Rohit wakati anaenda kufanya makarate ya kutafuta tafuta vitu vya kufanya sasa ili damu zao zile ziende zikawasaidie watu, akawa anajiuliza tutawezaje kuwasaidia watu wote kwa mara moja? Maana yake tukiwasaidia wachache tutatumia muda mrefu sana. Sasa tutafanyaje ili kuwasaidia wote kwa pamoja? Sasa Krishna hapa kuna namna alifanya, na ukweli bwana alitawanya ile dawa ikawa inafanya kazi, huku Dr. Kali anaangalia kwenye mitambo yake anaona antidote imeshapatikana, akawa anakasirika hadi vioo vinapasuka. Si unajua jamaa na hasira. Akaja huyu bidada, jamani Dr. Kali, yani huku dawa zimenania, akapigwa hapo, we mjinga, unakuja kunipa taarifa kuna mtu kanisaliti humu ndani. Ni nani kanisaliti humu ndani? Haiwezekani wakapata dawa. Nilisema hivi mimi peke yangu ndo wa kutoa dawa, lakini madokta huku wakatokea, hakuna mtu aliotoa dawa, ni wao wenyewe wamepata dawa. Cha ajabu Dr. Kali akasema hapana, mimi nasemaje, hakuna mtu mwenye uwezo wa kutibu ule ugonjwa zaidi yangu mimi. Ni mimi peke yangu ndo nina uwezo wa kutibu ule ugonjwa. Nani mwingine ni mwamba akajitokeza kutibu ugonjwa namna ile? Huwezi kupinga namna hiyo. Akawa analeta hasira, vioo vinapasuka tu, na huyu bwana ana uwezo wa hali ya juu. Akawa anasema hii vita inaendelea. Sasa leo serikali bwana iliandaa mkutano kwa ajili ya kupongeza jitihada za Rohit pamoja na Krishna kwa kutoa msaada wa kuwasaidia watu ile antidote. Namuona hapo Rohit, Krishna, lakini watu hawamjui bwana Krishna hawamjui kwa sababu oga anavaa kile kinyago na yeye hataki kutambulika kwenye jamii. Si unajua tena. Kwa hiyo kiongozi hapo akawa anasema nashukuru sana, lakini nataka nimlete hapa Rohit. Rohit manake ndio mwanasayansi ambaye amefanya maarifa yote, kwa hiyo aje hapa aseme maneno mawili machache, mawili matatu. Akawa amechukua microphone akawa anasema jamani, sisi wote ni wamoja. Ujue sisi tukiwa tunapendana basi tutasaidiana na kila mmoja anaweza kumsaidia mwenzie kwa jinsi anavyoweza, lakini nashukuru sana kwa maana jitihada zote tumezifanya tukiwa wote pamoja. Tunamshukuru sana na Krishna. Raia mmoja akanyanyuka, samani, kwani Krishna unamjua? Mzee hapa akaona oho, ishakuwa akasema hapana, mimi simjui, lakini kila mmoja anaweza kuwa Krishna kwa sababu Krishna anawasaidia watu wengi, kwa hiyo tunamshukuru Krishna. Dogo akanyanyuka, mimi pia alinisaidia na ndio maana nimevaa nembo yake na mimi. Mzee akawa anacheka, basi hamna, mimi mwenyewe ninayo hiyo nembo. Watu wakawa wanapiga makofi, wakashusha lile sanamu linalomuonyesha Krishna. Wamejenga bonge la sanamu kama gorofa yani. I say, mzee akawa na fly hapo jamani. Sasa wakati fly imeendelea huku bwana, kumbe wale manyankuzi manyemela, mzee wa ulimi mrefu na ule dada mwalibu utumbo wakawa wamevamia hapo kwenye maabara ya Rohit, wakawa na haribu haribu huko.
Piga moto huku, sherehe inaendelea kama kawaida. Katikati ya mchezo kabisa, wakati sherehe inaendelea, Krishna akahisi mbona mambo hayapo sawa. Na ukweli bwana, akawa amefika huku, muda umeshaenda bwana, maabara yote ikawa inateketea na moto. Sasa huku nyumbani kwa Rohit, kengele inagongwa hapo, wenyewe hapo ndani wanapata msosi. Priyanka akatoka kwenda kuangalia nani anagonga, kuangalia nje, mbona hamna mtu? Sasa vipi, kuna mtu yoyote huko? Akasema hamna mtu huku. Akatuliza kile kikengele, akawa anaingia ndani. Ghafla bwana, mlango ukapigwa hapo. Rohit mwenyewe akasema jamani, mkwe wangu, mkwe umedondoka chini, alafu mkwe mwenyewe wewe mjamzito jamani. Minyemela ikaingia hapa, oya we, oya we, oya. Sasa hapa moja kwa moja wakachukuliwa Priyanka pamoja na Rohit akawa anachukuliwa, lakini ghafla kimbunga cha kisulisuli katokea, bwana Krishna akaingia, akawa na wachachafya hapo, piga 2 3 4 5, wakawa wameruka kama vyura hapo. Rohit hapa nani Krishna akasema hamna shida, nyinyi na wamudu vizuri tu. Hao akasema wewe leo ama zetu, rusha ulimi hapo, ulimi wa futi 6, futi 6 hizi futi zisizopimika hizi. Akawa amevutwa hapo, akanyanyua gogo, akasema wewe mjinga, ngoja nikutwike hilo gogo. Krishna akasema wewe hivi vitu vidogo kwangu, mimi nanyanyua gorofa lenye kilo 100 kilo. Akawa amemzunguka hapo bidada, akasema wewe tuungane, tuwe pamoja, tuungane. Akawa anaunganisha sura hapo, lakini Krishna anamkataa, sawa mjinga wewe, mnyumbuluko mnyumbuluko. Huyu kakata gogo, akasema sio kukata gogo huko, akawa amerusha bwana, gogo likawa limefika, yule bwana alipiga front kick, zile inaitwa double impact hizo. Liulimi lile likawa linarushwa kama kawaida, akalidaka liulimi lile, akawa amemnyanyua juu, akaliviringisha akaliviringisha akaliviringisha, akawa amemwachia. Huyu bidada akasema mwachie, akaliviringisha liulimi, akamrusha huko mbali, akamfuata huko huko. Akasema ngoja nikufuate huko huko, lakini akati anaenda akawa amedaka tena na ulimi, akanyanyuliwa juu kule kule juu. Rohit akasema wewe njoo huku, akamvutia kwa huko mbali, njoo tuzungumze huko kama wanaume. Ili liulimi leo linageuka kuwa kitanzi, akawa amemnyonga hapo. Sasa kumbukeni, Priyanka alikuwa kaumia muda ule, kwa hiyo alipeleka hospitali. Sasa huyu mgeni alikuwa anaingia hapo, kumbe ni yule dada mnyumbuliko, akamteka yule nani Priyanka, wakampeleka huko, afu akajilaza hapo kimya, akajigeuza Priyanka. Tatizo limeanzia hapo. Sasa Priyanka huko anaamka, anaikuta nipo sehemu gani tena? Hapa ni hospitali gani? Nipo peke yangu tena mpweke mpweke. Akawa anatoka hapo, anaangalia mazingira, akamwona mtu anaingia, we nani? Nani tafadhali? Dr. Kala hapo akasema bwana, una shida gani? Umefika katika mikono salama ya Dr. Kara, au unasemaje mtoto mzuri mrembo? Hapo Priyanka akaona ngoja hapa nikunjuke. Kufika hapo akazuiliwa. Kumbukeni huyu jamaa ana nguvu, rusha kiti hapo, kikagandishwa hewani. Dr. Kala akageuka kimdebwedo taratibu, akasema mtoto mzuri, mtoto kutoka Zanzibari, wewe una shida gani? Tulia hapo, watu tufanye vitu vyetu taratibu kwenye mpangilio, tuingize madorari. Akawa amesema haya, sogea, kaa kwenye hicho kiti mwenyewe. Sasa hapa Priyanka mwenyewe akaanza kusogea taratibu, akaona mambo asiwe mengi. Taratibu akawa mpole, akaona ngoja nikae hapo mambo asiwe mengi. Huku anaendelea kutetemeka. Dr. Kali akasema vipi, unamjuaje Krishna? Krishna ni nani? Hebu nipe, mimi najua hiyo itakuwa ni familia yako. Bidada anakataa. Anasema hamna, huwezi kukataa kwa sababu Rohit anaonekana ana uwezo lakini sio. Akasema bwana, mimi niachie familia yangu, ile ni familia yangu, haina hatia yoyote. Sasa hapa Dr. Kali akawa anajua kabisa huyu binti ajui tu kwamba kule kuna feki kama yeye ndo kakaa kwenye nafasi yake. Kwa hiyo familia kule itajua tu bibie yupo safi, katoka hospitali mzima, kumbe bwana bibie original ndo yupo.
Kwa Dr. Kali.
Sasa Dr. Kali moja kwa moja akamchukua Priyanka kamweka kwenye maabara hapo, akawa anauliza vipi, anaendeleaje? Akasema bwana, ujauzito wake unaendelea vizuri lakini pia itakuwa ni hatari sana kama tukitaka kuufanyia jambo lolote baya. Dr. Kali hapa akasema utoeni. Huyu Dr. nesi mmoja akasema hapana, haiwezekani kuutoa sasa hivi, labda tuusubiri kwanza. Akasema tuusubiri kwa muda gani? Tutasubiri kwa muda gani? Kwa sababu mimi nataka nifanye vipimo vyangu hapo ndo niweke DNA yangu humo ndani niangalie, je, na mimi mbegu yangu kwenye tumbo lake itakuwaje? Ama madokta akawa anasema hapana, labda tusubirie kama wiki moja hivi ama kipindi fulani ambacho inaweza ikakawia kama wiki moja hivi. Dr. Kali hapo akasema hamna shida. Sasa hapo akawa na Dr. Kali akawa anamwambia kwa Priyanka, bwana, nitakupunguzia mzigo wa kukaa miezi 9. Kwa hiyo hapo nitakupunguzia mzigo kidogo, nitafanya hata wiki moja hiyo ilobaki, halafu utabaki huru, au sio? Bidada Priyanka akawa analia, jamani, Krishna uko wapi? Krishna njoo niokoe mimi Krishna, na dedi na Sasa tunarudi huku bwana, nyumbani kwa Krishna. Huyu bidada Priyanka wa mchongo ambaye ni yule dada mnyumbuliko akawa anaoshaosha uso hapa, anajiwekaweka sawa, lakini ghafla akaona ule mzimu wake, akasema ule mzimu kawa anamuuliza, vipi, ushaanza kunogewa nini na maisha ya Krishna wewe? Akasema hapana, mimi najaribu tu kumvutavuta kumweka karibu. Akasema bwana, jaribu kuwa mwaminifu, Dr. Kali kule anakusubiria wewe tu. Sasa jamani, kumbukeni huyu dada mnyumbuliko kazi yake kubwa kwa Krishna ni kutaka kumchotachota Krishna ili kujua je, kuna nguvu gani katika ile familia, maana hawaelewelewe. Dr. Kali kule ndo kamwagiza huo mchezo wote. Sasa hapa tunamwona Krishna nje anapigiwa simu na Rohit. Rohit anamwambia mwanangu, mimi nimeshafika huku Mumbai. Akasema baba, umekujaje Mumbai wakati nilikuacha Singapore? Umekujaje? Akasema ndio mwanangu, lakini kuna kitu nimechunguza nimeona sio vizuri kutokukwambia. Nimegundua kitu kwamba kunawezekana ikawa yule Priyanka sio mwenyewe yule. Krishna hapa akaona hii ya kweli haya, Priyanka sio yeye kweli. Akawa anakumbuka hapo Priyanka yule alikuwa akikaa naye akimuuliza maswali anajibujibu ovyo akiwa naye ndani, siku zile alivyokutana na yule jamaa ambaye mwenye ulimi kule alikuwa anababaika, akajua hapa kuna mchezo, akamtimbia. Priyanka huku wa mchongo akaona mama yangu, akafungua tena akaona wewe Krishna. Akawa anamuita hapo Krishna, njoo nisaidie. Huyu bwana Krishna wa original akawa anasema bwana, unamuita Krishna gani? Wewe ni nani? Wewe kwanza ni nani? Akasema mimi ni Priya, mimi ni Priya, mimi ni Priya mtu wako, mimi ni Priya. Krishna akasema hapana, acha kuzuga. Wewe ni nani? Kwa sababu ungekuwa wewe ni Priya kweli, ungenijua mimi ni nani, kwa sababu Priya wangu ananijua mimi. Wewe ni nani? Wewe huyu dada akawa amesema ngoja kwanza nijionyeshe uhalisia wangu hapa, nisije nikauawa. Lakini akasema huyu dada akasema wewe kweli ni Krishna? Akasema mimi ndo Krishna. Huyu mnyumbuliko mwenyewe akaona mama yangu, kumbe nilikuwa siku zote naishi kweli na Krishna, kwa uchunguzi wangu kumbe ungekuwa umefanikiwa. Ndio akaja kugundua kwamba huyu ni Krishna. Akasema bwana, Priya yupo salama kabisa na mtoto wake tumboni, wote wapo salama, wanaendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi nitakuonyesha moja kwa moja na nitasema ukweli. Kweli mapenzi yana nguvu. Huyu dada mnyumbuliko bwana ameanza kumpenda Krishna kiukweli. Kwa hiyo hapo akawa anampa kila michapo Krishna, kumwelekeza mahali yule Priyanka original alipo. Sasa tunarudi huku tunamuona Rohit yupo pamoja na Dr. Kali. Wanaulizana maswali mawili matatu. Rohit hapa anasema mimi nilichukuliwa na Dr. Alia. Dr. Alia alinitesa sana, akanifanyia unyankuzi mwingi, akachukua DNA yangu, yani vina vyangu saba, akatengeneza mtoto, halafu baadaye yule mtoto aje afanane na mimi. Yule dokta alikuwa ni mnyama sana, kwa alininyanyasa sana. Dr. Rohit hapa anasema alinifanyia kitu kibaya, na kweli alitengeneza mtoto, lakini baadaye yule mtoto alivyomuona kama ana madhaifu akamtupa. Hapa Dr. Kali mwenyewe akasogea akasema, unataka kusema kwamba yule mtoto aliokotwa akalelewa na baba mwingine, kwamba kumbe yule mtoto alikuwa ni mtoto wa kwako, na unamaanisha kwamba yote yalotokea yule mtoto ni mimi mwenyewe. Dr. Rohit hapa anasema hii inawezekanaje? Dr. Kali kule anacheka, jamani, hii itakuwa nzuri sana hii. Kumbe mimi nina baba kama wewe. Baba ambaye ana mauwezo na mautundu. Nilikuwa nahangaika siku zote, nilikuwa nafanya vitu kwa ugumu, kumbe wewe baba yangu genius upo. Basi haya yameisha. Rohit hapa anasema usifanye hivyo, kwa sababu unachokifanya sio lengo kubwa na wala sio vizuri katika jamii. Lengo letu sisi liwe kuwasaidia jamii na sio kuwafanyia ubaya. Dr. Kali hapa anamchola tu babake na wewe ujue ni baba. Kiukweli kabisa huwezi kunifanya chochote. Yaani huwezi kunifanya chochote kwa sababu kwanza mimi ni mtoto wako. Anazunguka hapo kwa madaha. Sikashagundua kwamba Rohit bwana ni baba yake. Sasa kumbukeni kwamba Dr. Alia kumbe kipindi cha mwanzo alishawahi kuchukua DNA ya bwana Rohit na akatengeneza mtoto. Yule mtoto aliyomtengeneza kumbe ndo huyu jamaa Dr. Kali. Dr. Kali hapo akana muonyesha hapo, anasema muangalie Priyanka mkwe wako yupo katika hali ngumu. Kwa hiyo utachagua wewe nikufanyie kitu gani, ni uwe yule ama wewe unisaidie mimi tuweze kupiga hela serikalini, tuweze kuwa magenius, iwe familia moja yenye utajiri mkubwa sana kwenye kufanya unyankuzi. Kwa hapa Dr. Rohit akawa anasema hapana, haiwezekani.
Siwezi nikafanya kitu kama hicho, siwezi nikafanya kitu kama hicho. Hapa tunamwona kuna mtu anakuja kwa mwendo wa kimbunga, huku Dr. Rohit anasema lazima tu mwanangu atakuja kunisaidia ambaye ni Sasa jamani, tunaishia hapo kwa kipande hiki cha pili.
Krishna.
Tutamalizia kipande cha mwisho kabisa cha tatu. Tuvumiliane, ila msisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia. Hash Movie Recap tunawapenda.